Mimi naweza nikasema hakuna mpira Yanga waliwahi kucheza kwa kuonesha umakini kama mechi ya jana. Walikuwa makini sana. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, tumepoteza kwa bahati mbaya, kwa sababu lile goli la kwanza tumefunga katika mazingira ya bahati mbaya, huwa yanatokea. Kwa hiyo tunaweza tukasema tu ni kipindi, wana Yanga au wapenzi wa mpira wasione Yanga kwamba ni timu mbovu. Yanga imekamilika, kila position imekamilika, ni bahati mbaya. Kwa sababu nasema hivyo ni kwamba timu inaweza kacheza vizuri lakini ikapata matokeo mabaya kama jinsi ilivyokuwa. Mbaya sana ni timu kufanya vibaya na haina wachezaji wa maana katika kila position. Kwa hiyo kwenye swala la Yanga watu watuache tu. Mimi nina matarajio makubwa ya huko mbele kwamba Yanga itafanya vizuri.
Unataka kuniambia kukosekana kwa Aucho Boka na Job pengine imepelekea haya matokeo kwa
Hapana, ni kweli kabisa kukosekana kwa wale wachezaji kumeleta pengo. Kwanza ni pengo kutokana na mazoea tulionayo, alafu uchezaji wao pia ni tofauti na kila mmoja ambaye alicheza badala ya wenyewe, ni tofauti, kuna katofauti hiyo. Ni kweli kabisa, ni pengo. Majeruhi wametufanya tukose kufanya vizuri.
Unalizungumziaje labda pengine ugeni wa kocha? Ugeni wa kocha unaweza ukawa pia ni chagizo la matokeo ya jana, ama kocha hahusiki kwa jambo lolote?
Mimi bwana, nataka kukueleza kweli, kwa sababu nilicheza mpira. Mimi nilichezea Young Africans 78. Ulimwengu mzima wa mpira, timu ikifanya vibaya wanakimbilia kwa kocha, lakini uongozi unakuwa thabiti, hawezi kukimbilia kwa kocha. Haya, nakupa mfano. Juma Mgunda alipopokea makocha katika timu ya Simba alisifiwa sana, akaonekana kwamba Mgunda ana uwezo hata kuliko ule kocha aliyotoka. Lakini leo alikwenda na Mungu, Mgunda anapoteza mechi sijui ngapi. Sasa sijui tukimuuliza yule aliyekuwa na msifu Mgunda wakati yuko Simba atatoa majibu gani? Timu ni wachezaji. Kocha mchango wake ni mdogo, mchango mkubwa ni wa mchezaji mwenyewe binafsi. Hiyo ndio ukweli. Kwa hiyo tunapokimbilia lawama kwa makocha tunakimbilia tu, lakini swala kubwa ni la mchezaji. Kama hivi Yanga mwaka huu na mwaka jana wamesajili kweli kweli, lakini majeruhi imetukosti. Ni hayo tu kwangu.
Nini kwa darasa tulilolipata sasa, nini kifanyike kwenye mechi inayokuja? Tunaelekea Kongo.
Kwa kweli kwa mtu kama mimi nina uhakika kwamba kama tunaelekea Kongo ni kujitahidi tu kuimarisha timu yetu katika uchezaji, lakini kusema kwamba tuna mapungufu ya kitu fulani, kocha ana mapungufu au kwa mfano kama jana nilifuatilia, tulikuwa tunacheza kwa uangalifu kulinda goli na kwenda kushambulia, na yote tuliyafanya. Ukiona dakika tuliopoteza ili goli la pili ni dakika ya mwisho kabisa. Kwa hiyo kule Kongo tunakokwenda Mazembe lazima tuhakikishe tunamfunga.